Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi na bunge lako tukufu kwa kunipa nafasi ya mimi kutoa mchango katika ofisi ya Rais TAMISEMI utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa mimi binafsi naomba ni declare kwamba Mheshimiwa Freeman Mbowe ninamheshimu sana kama kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa sababu ni mtu makini, nina imani. Lakini kuna vitu ambavyo kaka yangu Mbowe amevizungumza, ninaomba nivitolee ufafanuzi kidogo sana, hasa katika swala zima la ulinzi wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la ulinzi wa rais ninaomba nieleweke kwa namna ambavyo rais wetu amechukua maamuzi katika masuala mazima ya uchumi wa nchi. Usalama wa rais wetu lazima utakuwa kwenye mashaka makubwa kwa sababu ya maamuzi rais wetu aliyoyachukua. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni shahidi. Bunge lililopita Mheshimiwa Zitto Kabwe na timu yake walileta hoja hapa, kuna watu walipiga pesa katika masuala ya escrow. Rais Magufuli ameingia madarakani, watuhumiwa wote waliokuwa wamefanya ubadhirifu kwenye mambo ya escrow, Rais Magufuli amekamata, watu wako magereza. Hivi mnataka kuniambia kwa kiwango cha fedha zilizokuwa zimeliwa, Rais amekamata hawa watu, mnataka kuniambia hawa mataikuni hawana watu wanaoweza wakaleta insecurity kwa usalama wa rais? Tunazungumza serikali inatekeleza miradi ambayo wazungu wanaipiga vita. Stiegler's Gorge tunakwenda kuzalisha megawati 2400 za umeme. Wazungu wanapiga vita, rais kwa ujasiri. Haya, hizi ni ahadi zilifanywa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Jasiri na jemedari, rais wa awamu ya tano anayetokana na Chama cha Mapinduzi, ameingia madarakani, hajaangalia wazungu, ameangalia maslahi ya nchi. Stiegler's Gorge inajengwa. Mnafikiri wazungu wanafurahi? Mnafikiri usalama wa rais utakuwa sawa sawa? Leo rais tunavyozungumza anajenga standard gauge. Mnafikiri mataifa ya Ulaya wanapenda? Mheshimiwa, nataka nitoe taarifa, ulinzi wa rais tena uongezwe maradufu, kwa sababu usalama wa rais wetu kwa mambo anayoyafanya kwa maslahi ya taifa hili, hatuwezi kuacha usalama wa rais ukawa katika steki kwa sababu tunaogopa kupiga makofi. Wazungu walikuwa wanataka wavae vichupi wakapige picha kwenye Stiegler's Gorge kule Ruvu. Haiwezekani, haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba wabunge wa Chama cha Mapinduzi, na sisi ndiyo majority, ndiyo sauti ya nchi humu bungeni, ulinzi wa rais wetu ikiwezekana uongezwe hata mara 10 zaidi, kwa sababu usalama wake hauko sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ninalotaka kulizungumza katika swala zima la utawala bora, mwaka mmoja baada ya kuingia hapa bungeni tuliona taifa letu lilivyojaribiwa. Na hapa mimi nazungumza kwa sababu mimi toka nimemaliza kusoma chuo kikuu sijawahi kufanya kazi mahali popote zaidi ya kuitumikia serikali hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeingia bungeni hapa, kuna mambo mengine serikali haiwezi kuya disclose kwa sababu ya siri za nchi. Mataifa ya Ulaya wa kushirikiana na watu ndani ya nchi, mmeona kilichokuwa kinatokea kule wapi? Kwa mheshimiwa mbunge wapi pale Rufiji, watu wameuawa, watu wameuawa Kibiti. Ili taifa kudhihirisha kwamba lina utawala bora, dola ya Tanzania imekwenda kudhibiti upumbavu ulikuwa unafanyika pale Kibiti na nchi imetulia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie katika swala la utawala bora hakuna mahali ambapo tunaweza tukapiga kelele utawala bora, tunafanya vurugu, tuache taifa letu liwe torn apart. Never shall we allow this. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninarudi kwenye michango. Moja ya vitu pia ambavyo tunaweza tukavizungumza katika utawala bora ni equal distribution of national cake. Mimi nataka nitoe mifano. Jimbo ninalotoka, toka nimeingia madarakani, serikali ya Chama cha Mapinduzi, TARURA, na ninampongeza sana mkurugenzi wa TARURA na timu yake, na Jafo na timu yake, na mzee Mkuchika, toka nimeingia madarakani, fedha zilizoletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kuwasaidia wapiga kura wanyonge, walipa kodi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeletewa fedha bilioni 1.3, tumejenga madaraja, tumeletewa fedha za vituo vya afya Sepuka, Ihanja, na sasa hivi tuna kituo cha afya kule Iyumbu. Yote haya ni mambo ya utawala bora. Na mheshimiwa, zaidi ya hapo, hata kwa jimbo jirani la kaka yangu Tundu Lissu, ambaye amepata matatizo. Hapa ninapozungumza, serikali ya CCM bila kujali hayupo anaumwa, zimepelekwa fedha vijiji 19 watu wake wanachimbiwa maji. Leo mnataka kusema nini hapa? Huyu Esther Matiko huyu anazungumza hapa. Serikali ya CCM hapa ninapozungumza imemjengea kituo cha afya cha Mkende milioni 400. Hapa tunapozungumza serikali imemtengea bilioni 8 kumjengea soko la kisasa pale kwake Tarime. Hapa tunapozungumza boma lake la halmashauri amepelekewa bilioni 2, milioni 500 zimeshakwenda. Msije hapa kuwadanganya Watanzania, msije hapa kuudanganya umma. Sisi tunachokisema, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. John Joseph Magufuli inafanya kazi, na ninataka niwaambie, mimi kwenye jimbo langu rais alipata asilimia 73 ya kura uchaguzi uliopita. Kwa kazi hizi 2020 rais anakwenda kuchukua zaidi ya asilimia 95 ya kura. Mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho ninaomba nitoe rai kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi.
Kuhusu utaratibu.
Naomba nitoe rai kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi,
Kuhusu utaratibu.
Ngoja Mheshimiwa Kingu. Kuhusu
64 1A. Kuhusu utaratibu.
utaratibu kanuni.
Ndio. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, 64 1A.
Ni
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wabunge ni taxpayer representative. Tuko hapa kuidhibiti serikali namna ya kutumia matumizi ya pesa. Lakini mbunge anayechangia sasa hivi anaharibu kana kwamba serikali inavyoleta fedha ni fadhila kwa wananchi. Na hivi tunaliloa bunge, linaonekana kama bunge tunapewa fadhila na serikali. Hii ni kupotosha umma na kuharibu utaratibu wa utendaji kazi wa bunge. Mheshimiwa, ningeomba muelekeze ajue kazi ya bunge ni nini, maana kuletewa hela na serikali ni kama vile serikali inatusaidia. Tumekuja hapa sio wabunge kusimamia kodi ya wananchi, na kodi hiyo ndio inaleta maendeleo. Sasa naposifu tumeletewa, tumeletewa, tumeletewa na wabunge wote hata tunakotoka, hata mimi kuna watu wanalipa kodi, mimi hela sipewi za bure hizi. Sasa hebu tulikuze bunge kiwango, tunaliloa bunge, tunatia aibu kwa watu. Hatuonyeshi kama tumekuja kufanya kazi ya bunge hapa.
Mheshimiwa Msigwa, nadhani ulitaka kuchangia tu, lakini Mheshimiwa Kingu anatukumbusha sisi kama wabunge yale ambayo yanafanywa na serikali kupitia bajeti hii, bila kujali kama wewe unatoka upinzani au hautoki upinzani. Serikali inatenda haki kusukuma maendeleo kwa wananchi wake wote, na ndio hoja yake hivi. Sasa na waheshimiwa wabunge, mnaona nakataa sana taarifa hizi kwa sababu itapendeza zaidi kama tutatumia vizuri muda wetu kwa kujenga hoja kama anavyofanya mheshimiwa, kama alivyofanya Mheshimiwa Mbowe na hiyo ndio kujenga. Waheshimiwa, mimi tumeangalia muda wote hapa. That's not official. Please, nakuomba hao ni makini sana, nimeona hata mimi hapa. Liache hilo Mheshimiwa Mwakajoka. Lakini mimi naombeni sana waheshimiwa bunge, twende hiyo, tunajenga nyumba moja. Mheshimiwa Kingu, endelea.
na ninakuomba unilindie muda wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichokuwa nakisema sina maana kwamba kazi yangu hapa ni kuja kusifu tu, lakini upotoshaji unaofanywa juu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, mimi nikiwa kama mbunge ninayetokana na chama hiki, lazima tuje hapa bungeni tuweze kufafanua ili dunia na Watanzania waweze kujua ni kweli chama chetu na serikali yetu inatekeleza au haitekelezi. Na ndiyo maana nimetoa mfano jimboni kwa kaka yangu Tundu Lissu aliyepata matatizo, hayuko hapa bungeni, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imepeleka miradi ya maji katika vijiji 21, na hapa tunapozungumza miradi ya maji inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema good governance miongoni mwa mambo ambayo yanaweza yakaingia katika component za good governance ni pamoja na equal distribution of resources na national cake. Ndivyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka nimalize kwa kusema,
Asante sana Mheshimiwa Kingu.
Kuhusu utaratibu, mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Asante sana muda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Naunga mkono hoja. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kanuni ya 60.